Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharifu Majini International Online TV kote duniani ambao mmekuwa mkinifuatilia vipindi vyangu sehemu mbalimbali duniani, Amerika, Asia, India na sehemu mbalimbali Afrika na mabara menginepo ikiwemo na bara la Arabu. Tunasema alhamdulillah. Katika utaratibu wetu ambao watu wengi wamekuwa wakinifuatilia na kusihi sana, nipigie namba zangu za simu ni 0754 58 15 52 na 0713 0715 58 15 52. Sina namba nyingine zaidi ya hizo mbili ambazo kwenye screen hapo zinapita, utaziona hizo namba, mtaalamu wangu anazipitisha. Na nakutahadharisha, tahadhari na matapeli, usije ukatuma pesa kwa mtu usiyemjua. Tuma pesa kwa mtu unayemjua, lakini tahadhari kwa wale ambao wanaotumia jina la Sheikh Sharifu Majini kwa kuwatapeli watu, na kutahadharisha wewe ambaye unaishi nje ya nchi, usipende kutuma pesa kwa kila mtu usiyemjua. Mada yetu ya leo tutazungumzia masharti ya mtu anayestahili kuombewa dua kwa mtu ambaye mwenye matatizo ya majini. Kwa mtu ambaye mwenye matatizo ya majini, mwenye matatizo ya uchawi, mwenye matatizo ya vifungo, mwenye matatizo ya kazi, mwenye matatizo ya uadui. Mfano katika uchawi kama vile sihirul aini, uchawi wa macho, uchawi ambao unaambatana na virusi vya majini ambavyo tunasema ni jirithim. Hivi ni virusi maalum. Lakini mwenye kusomewa dua ni lazima adumu katika ibada au adumu katika masharti ambayo atakayopewa. Ukifanyiwa dua unatakiwa udumu katika masharti ambayo unayopewa. Usifanyiwe dua leo alafu wewe ukaenda ukanywa pombe, au wewe ukaenda ukafanya maasi, au wewe ukaenda ukaingia katika jambo ambalo ni baya. Mfano, umetoka kuombewa dua na baada ya kuombewa dua alafu theni muda ule unaotoka kuombewa dua unaenda kunywa pombe au unaenda kufanya maasi, usitegemee kwamba ile dua itawahi kujibu. Lakini mtu mwenye kufanikiwa, mwenye kusomewa dua na akafata masharti atafanikiwa, na masharti akiyashindwa, isije akaona amebebeshwa tu mzigo hatimaye akapuuza, ukayapuuza yale masharti, ukaona umegewa mzigo na ukayapuuza. Unapopuuza maana yake utapata matatizo makubwa. Matatizo makubwa yako mengi na kuna faida kubwa sana. Kuna mambo manne. Jambo la kwanza, kumfanyia ujeuri shetani kama kumpiga bila ya kudhamiria au kumtemea mate naye akakuingia kwa kulipiza kisasi. Kuna watu ambao wanaingiwa na mashaitani kwa sababu umemtemea mate shetani au umemtemea mate jini. Jini umemtemea mate, na unapomtemea mate aidha bila ya kudhamiria na bila ya kufikiria jambo lolote, na unaweza ukampiga jini bila ya kujua, na unaweza ukalipiza kisasi bila ya kujua, lakini baadaye lile jambo utakalolifanya linakuletea madhara wewe mwenyewe. Moja kati ya vitu huwa tunawaambia watu, usiende jalalani ukatema mate, usiende jalalani ukakojoa jalalani, usiende makaburini ukakojoa, usiende kwenye majumba mabovu ukakojoa, usisimame katika msufi au katika miti yoyote ukaanza kukojoa au ukaongea sehemu zisizostahili. Lakini namba mbili, kuna kupenda maasi, naye akaona huyu ni mwenzangu tu, inafaa kuishi naye pamoja. Umeshafanyiwa dua, ukaenda katika maasi, ukaendelea kupenda maasi, shetani anaendelea kukaa katika mwili wako kwa sababu atakuona wewe ni mwenzie. Muda ule ambao umetoka katika dua na wewe ukaendelea kufanya maasi, shetani ataendelea kudumu katika mwili wako. Lakini pia kuingiwa na shetani kwa kurogwa, kwani watumikiao uchawi ni mashetani wa kijini. Shetani anaweza akakuingia kwa kurogwa, yani mtu akakuroga akakutumia jini, na baada ya kukutumia jini, lile jini automatically nalo likaingia lingine, acha lile ambalo umetumiwa kutoka kwa mtaalamu. Mfano, kuna watu ambao mnaishi nchi za mbali, Ulaya huko Marekani na sehemu nyinginezo, Asia pamoja na Uarabuni. Umetumiwa jini labda kutoka Zanzibar au Mombasa au Lamu, Watamu, Kilifi, Gede. Lile la kutumiwa sasa Likaja na lingine la automatically nalo likakuvaa wewe, hilo tunaliita la automatically. Kwa hivyo shetani anafata zile njia za shetani ambazo ameziweka katika msingi wake. Au shetani wa kijini kumuingia mtu kwa niaba ya kuzini naye. Shetani wa kijini anamuingia mtu kwa niaba ya kuzini naye, na huyu ndio yule tunasema kwamba jini mahaba anaingia kwa niaba ya kuzini na wewe. Na saa nyingine jini mahaba anakubaka pasipo wewe kupenda, lakini yeye anakubaka kwa sababu anakuingia katika mazingira ambayo wewe mwilini mwako hukuyapenda, lakini yeye anakubaka, anafanya zinaa na wewe. Kwa mwanamke wa kijini atamuingia mwanaume, mwanamke wa kijini atamuingia mwanaume, na mwanaume wa kibinadamu atamuingia mwanaume wa kijini, atamuingia mwanaume, atamuingia mwanamke wa kibinadamu, mwanamke kwa mwanamke, mwanamke kwa mwanaume, na mwanaume kwa mwanamke, jini wa kike na jini wa kiume, jini wa kike na binadamu wa kiume, na jini wa kiume na binadamu wa kike. Pamoja na sababu hizo zote, endapo mtu atajikinga vilivyo kwa kumtegemea Mungu, masharti ya mtu anayestahili kusomewa dua, pamoja na sababu zote ambazo majini wanakuingia, lakini ikatokea mtu akawa na dhamira ya kumwamini Mungu, basi shetani hatoweza kumuingia katika mwili wake. Na kama mtu huyo atasomewa visomo vinavyostahili, shetani hatopata fursa ya kumuingia katika mwili wake, kwa sababu masharti yanatakiwa yafuatwe ya mtu ambaye anaisomewa dua ni kutoingia katika maasi, bimaana mambo ya zinaa, ni kutoingia katika pombe kipindi kile anafanyiwa dua, ni kutoingia katika vitu vyote vinavyofanyika vya haramu vinaweza vikasababisha yule shetani akaendelea kukaa katika mwili wako. Yaani wewe una majini alafu unaenda kunywa pombe, wewe una majini unaenda kufanya zinaa, wewe una majini unaenda kufanya vitu vya haramu, kamari na mambo mengineyo. Shetani huyu sasa akishamuingia mwanadamu kuna kinga yake. Watu wengi wamekuwa wakiuliza wakipiga simu ndani ya nchi na nje ya nchi, hivi kinga ya majini haswa inakuwaje? Kinga ya mashaitani haswa inakuwaje? Au mtu atajikinga vipi kwamba kipindi kile ambacho anapata tiba ya kuwatoa hawa majini anajikinga vipi ili aweze kukaa katika hali iliyokuwa nzuri? Kinga ya shetani kitabia na kimaumbile. Tunasema kinga ya shetani kitabia na kimaumbile, kabla ya kupatwa wa dua, kabla ya kupatwa wakati wa dua na baada ya dua, kwamba kinga yake ya shetani kimaumbile kabla ya kupatwa wakati wa dua na baada ya dua. Jambo la kwanza, mtu ambaye amesibiwa na majini muda mrefu na wanamtesa, anatakiwa atoe nywele zake zote mwilini zisizofaa kufugwa, maeneo yote ya mwili. Nywele zako unatakiwa uzitoe sehemu za siri, katika makwapa na maeneo mbalimbali, kwa sababu hayo ni maeneo ambayo majini wanapenda kukaa. Hata mtu ambaye anapenda kuwa mchafu, hapendi kujisafisha, basi majini wanapenda ile hali ambayo mwanadamu anakuwa nayo, ni hali ya uchafu au hali ya kuweka nywele zake zikapitiliza. Lakini pia mwanamke ambaye au mwanaume ambaye anapenda kufuga kucha na zile kucha zikawa zina uchafu, huyu anatakiwa kutoa zile kucha na asijipambe mapambo ya haramu. Mtu anayetakiwa kufanyiwa dua na ambaye ana mashetani anatakiwa atolewe, asijipambe mapambo ya haramu kama kutengeneza nywele kwa namna ilivyo sasa. Mtu anaweka kalkiti. Mmoja ya watu ambao wanaweka kalkiti, majini wanapenda kalkiti, majini wanapenda mafuta makali, majini wanapenda mafuta na vipodozi vinavyopitiliza. Ila ameruhusiwa kusuka. Mtu ambaye ni mwanamke ameruhusiwa kusuka. Katika kusuka hamna shida, kwenye utoaji wa majini hakuna tatizo lolote. Lakini pia mwanamke au mwanaume anatakiwa aondoshe rangi za kucha. Kwa mtu ambaye anaipenda kuweka kucha rangi na unataka kutolewa majini na ubaki katika njia salama, kama kucha zako zina rangi, unatakiwa utoe zile kucha rangi, kwa sababu jini aking'ang'ania sehemu yenye rangi hawezi kutoka. Na hata katika nyumba ambayo utaikuta ina mapicha picha, kama umeenda kwa ajili ya kuombewa dua, zile picha zinatakiwa ziweze kutoka. Ni picha ambazo zimewekwa sehemu ambayo dua inafanyika na kusudia. Tumeelewana vizuri eh? Mtu anaweza kauliza, mbona Sharifu Majini hapo ulipo kuna picha? Hii ni studio. Kwa hiyo lazima hilo jambo ujue, tunakusudia maeneo ambayo dua inafanyika.
Lakini pia mtu ambaye anayefanyiwa kwa ajili ya kutolewa majini anatakiwa avae nguo zenye stara ambazo zitamstiri katika mwili wake wote kisheria. Yaani maana yake kama atavaa nguo zitafika katika viganja, zitafika katika viganja vya miguu na mikono, na atajistiri katika hali iliyokuwa nzuri, kwa sababu kuna mashetani ambao mtu akishapandisha wanaruka mpaka misamba na sambasoti, na wanapenda mashetani wengine kukaa uchi, na wanapenda mashetani wengine kuwaathiri wenzao, kwa sababu mashetani wanakaa sehemu za siri, wanakaa tumboni, wanakaa kichwani, wanakaa kwenye mdomo, wanakaa kwenye mgongo, wanakaa kwenye kifua, wanakaa kwenye viganja vya miguu, wanakaa kwenye vidole, wanakaa kwenye meno, wanakaa kwenye masikio, na hizo sehemu zote wanakaa, wanamdestroy mwanadamu, wanamuharibia mwanadamu mambo yake, wanamfanya mwanadamu anakuwa dhaifu na anakosa amani. Sasa mwanadamu huyu anastahili ajipambe kwa mapambio yaliyokuwa mazuri yatakayoweza kutoonyesha sehemu ya mwili wake. Hata mwanamke ambaye anayependa kutembea akapenda kuonyesha mwili wake mara kwa mara, basi jini mahaba hayuko mbali na yeye. Labda kama atakuwa na mwenza wake, hapo kwake itakuwa ni salama kubwa. Lakini pia aachane na tabia mbovu kama umbea, kusengenya, matusi, majungu, pamoja na kuimba nyimbo za kipuuzi, nyimbo ambazo zitakuwa hazina maana. Atumie mdomo wake kwa ajili ya kujikinga na mambo mabaya, na kama ni mtu wa dini basi anatakiwa akamate dhikri ili azungumze mambo yenye faida, kwa sababu majini kazi yao yufarikuna nasa baina almar'i wa zauji. Majini kazi yao ni kufarakanisha watu, kutoa umbea huku na kupeleka umbea huku, na anaweza akakupigia ramli jini akakwambia kwamba haya yote yanayofanyika anayesababisha ni huyu fulani bin fulani, anaharibu familia, anaanza kuleta uongo katika familia, na ule uongo ukishaingia unaleta uadui mkubwa katika nyumba na katika familia. Moja kati ya masharti ya kimaumbile na kitabia, na shetani anamuingia mtu sasa, kinga yake kwanza, mtu ambaye amefanyiwa dua kwa ajili ya kumtoa shetani anatakiwa asisikilize vitu vya kipuuzi wala vitu vya hovyo tulivyovitaja. Lakini mtu huyo anatakiwa muda wote, mfano hata wale ambao wanavaa katika masikio yao yale madude, anatakiwa asikilize Qur'ani, baadhi ya aya kama vile qul uhiya ilayya annahu istamaa nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Na unaweza ukasoma aya ambazo zinamuangamiza jini, waswafati swafa fazajirati zajra fataliyati dhikra, na aya nyinginezo, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Unasoma zile aya ambazo unaweka katika masikio yako, ni aya za kumwangamiza jini au shetani. Lakini pia aache maasi yote na atubu na asiyarudie na wala asiyatamani. Pia asiwe mwenye kuzungumza namna ya kujisifia. Mfano, anasifia maovu, anasema enzi zangu mimi nilikuwa fulani, enzi zangu mimi nilikuwa nikifanya jambo kadha wa kadha, nilikuwa nikifanya mambo ya kutisha. Wewe utafanya kwamba yale majini yaliyotoka yaweze kurudi na kueleza mambo ambayo hayana msingi. Lakini pia wewe ambaye unaitaka kinga dhidi ya majini na mashetani, moja kati ya aya ambazo unatakiwa uwe unazisoma mara kwa mara, unaweza ukasoma surati Ikhlasi mara tatu, surati Aflaqa, surati Alfalaqi mara tatu, surati Alfalaqi mara tatu, surati Nas mara tatu, na ayati Kursiyu utasoma mara moja kila siku asubuhi na jioni. Surati Nas mara tatu, Ikhlas mara tatu, Alfalaqi mara tatu, unazisoma kwa siku kutwa mara moja. Asubuhi unaweza ukasoma mara moja na jioni unaweza ukasoma mara moja pia, na ukamalizia na ayat Kursiyu. Maana yake yule jini ambaye anakamata katika mfumo wa body structure unamdestroy asiweze kukaa katika maungo yako, na kwa sababu Qur'ani inachoma, jini pia anaingia kwa upepo wa moto, na Qur'ani kwa sababu inachoma na inaunguza, haswa majini wabaya ambao wanaovaa binadamu, haswa kuna wale ambao wanatumwa na wapo wale ambao automatically umekutana nao, basi unamuunguza yule jini. Na unaweza pia wewe ambaye unataka kinga dhidi ya majini Ukasema astaghfirullahi asubuhi mara 100 na jioni mara 100. Astaghfirullahi alladhi, astaghfirullah alladhi, astaghfirullahu alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Nataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu ambaye hakuna mola ila yeye, ambaye ni hai milele na natubu kwake. Unatubia kwake, wa atubu ilaihi. Unasema mara 100 asubuhi, astaghfirullahu, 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 astaghfirullah, astaghfirullahu, astaghfirullahu. Alafu unamalizia unasema alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi, ambaye Mwenyezi Mungu ni mmoja, unatubia kwake kwa msamaha ili Mwenyezi Mungu akuondoshe na hayo maradhi ya majini uliyokuwa nayo. Hiyo ni katika moja ya kinga za kufanya wale majini wasirejee katika mwili wako. Lakini pia unaweza ukasema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyul azim. Hapana hila, hapana hila ya kuepukana na maovu wala nguvu ya kufanya mema ila kwa uwezo wake Mola ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka mkuu. Na unasoma hii mara 100 asubuhi na jioni. Ukisoma mara 100 asubuhi na jioni, utaona Mwenyezi Mungu jinsi anavyokupa nguvu. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyul azim. Lakini pia unaweza ukasema la ilaha illa Allahu, la ilaha illa Allahu, la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maana yake unasema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu yupweke yake, ila Mwenyezi Mungu yupweke, hana mshirika, ufalme ni wake na sifa ni zake, na juu ya kila kitu ni muweza, ambaye ni muweza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nayo maneno hayo utakuwa unayatamka kwa ajili ya kinga ya kuepukana na mashetani, kinga dhidi ya majini, kinga dhidi ya uchawi, kwa sababu kuna wachawi wa usiku ambao wanaruka, kuna majini ambayo yanatumwa yanakwenda Amerika, kuna majini yanatumwa yanakwenda China, India, Bangladeshi, Somalia, Mogadishu na sehemu nyinginezo, yanakwenda Oman, yanakwenda Yemen. Unajiepusha kwa kumtaja Mwenyezi Mungu ni mmoja, ili yale majini yasiweze kukukumba. Unasema mara 100 asubuhi na jioni. Lakini pia unaweza ukasema subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Utakasifu wa sifa ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sifa zote ni za kwake, na utakasifu wa sifa ni wa Mwenyezi Mungu mkuu. Mwenyezi Mungu ni mkuu peke yake. Unasema mara 100 asubuhi na jioni. Hizi ni katika kinga za muomba Mungu, ili wale majini wabaya, uchawi, uadui, vijicho visiweze kukuvaa, na Mwenyezi Mungu atakuwa amekupa utukufu mkubwa kwa kukulinda na malaika wake watukufu. Lakini pia unaweza ukasema subhanallahi alhamdi, subhanallahi alhamdu, subhanallahi alhamdulillahi wala ilaha illa Allahu, Allahu akbar. Subhanallahi alhamdulillahi wala ilaha illa Allahu, Allahu akbar. Utakasifu wa sifa wa Mwenyezi Mungu, na kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu, na hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Lakini pia unaweza ukamalizia ukasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Unasema mara 100, hakuna aabudiwaye isipokuwa wewe Allah, hakuna aabudiwaye isipokuwa wewe Allah mtakatifu. Hakika mimi nilikuwa miongoni mwa wenye kudhulumu nafsi, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa wenye kudhulumu nafsi. Alafu unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ewe Mwenyezi Mungu, tia ziada ya rehma juu ya Muhammadi na jamaa wa Muhammadi. Ewe Mwenyezi Mungu, tia ziada ya rehma juu ya Muhammadi na jamaa wa Muhammadi. Unasema mara 100 Asubuhi na jioni na mchana unaongezea kwa kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu rahmatan lil alamin bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, ambaye huyu ametuongoza katika njia iliyonyooka. Majini na mashaitani wote walimuogopa na kumhofu kwa sababu alikuja na Qur'ani tukufu, wakasema inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wala nushrika birabbina ahada. Wakasema hakika tumemwamini Mwenyezi Mungu na wala hatutomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, kwa sababu tumeisikia Qur'ani ya ajabu, Qur'ani ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia unaweza ukasema a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, ninajikinga na Mwenyezi Mungu kwa maneno yaliyotimi. Najikinga na Mwenyezi Mungu kwa maneno yaliyotimi kutokana na shari iliyoumbwa, kwa maneno yaliyotimi ili kutokana na shari iliyoumbwa. Unasoma asubuhi na jioni, alafu unasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye hakipati madhara chochote kilicho pamoja na Mwenyezi Mungu, ambaye hakipati madhara chochote kilicho pamoja na Mwenyezi Mungu mbinguni na ardhini, na yeye ni msikivu na mjuzi. Hakuna msikivu ila ni Allah, hakuna mjuzi ila ni Allah, hakuna mwenye kutibu ila ni Allah, hakuna mwenye kudhibiti majini ila ni Allah, hakuna mwenye kudhibiti uchawi ila ni Allah, hakuna mwenye kudhibiti maradhi ila ni Allah, hakuna mwenye kudhibiti uovu ila ni Allah, hakuna mwenye kupandisha daraja ila ni Allah, hakuna mwenye kushusha daraja ila ni Allah, hakuna mwenye kuweka tiba ila ni Allah, hakuna mwenye kutoa vyeo ila ni Allah, hakuna mwenye kuweka ndoa ila ni Allah, hakuna mwenye kujalia watoto ila ni Allah, hakuna mwenye kujalia uzazi ila ni Allah, hakuna mwenye uwezo wa kukufanya kuwa tasa ila ni Allah, hakuna mwenye uwezo wa kukufanya na wajihi mkali ila ni Allah, hakuna mwenye kukupa cheo ila. Utataja hilo jina asubuhi na jioni, na utataja hayo majina asubuhi na jioni, utakuwa umepata kinga ya kujiepusha na uchawi pamoja na majini wanaotutesa katika dunia ya leo. Watu wote duniani huko Marekani, Afrika, Europa, Arabuni, Asia na mabara mengineyo ikiwemo Australia na wapi, wanateseka kwa sababu ya viumbe hawa madevo worshiper ambao wanatesa wanadamu. Atumie macho yake kwa kusoma vitu vyenye maana, yani mtu ambaye anayetaka kinga dhidi ya majini, dhidi ya mashetani, dhidi ya uadui, tumia macho yako kwa kusoma vitu vyenye maana. Usitumie macho yako katika Instagram na Facebook kwa ajili ya kuangalia picha za ngono, kwa ajili ya kuangalia watu wanaojidhalilisha, kwa ajili ya kuwadhalilisha wenzio au kutuma kwa kuwadhalilisha wenzio katika Instagram na Facebook. Unatumia Facebook na Instagram kwa ajili ya kudhalilisha wanadamu wenzio ili wadhalilike. Kumbuka, unayemdhalilisha mwanadamu mwenzio siku ya leo, na wewe Allah atakudhalilisha muda si mrefu, tena atakudhalilisha katika udhalilisho uliokuwa mkubwa. Unamdhalilisha mwanadamu mwenzio kwa kutuma picha zake za ngono, kwa kutuma picha zake za aibu, kwa kutuma picha zake za udhalilisho, na wewe Allah atakudhalilisha muda si mrefu. Tumia muda wako na wakati wako na nafasi Mungu aliyokupa na uhai Mungu aliyokupa kwa ajili ya kufanya mambo ya kheri katika dunia, wala usifanye mambo maovu. Hakika ya waovu muda wao na wakati wao ni mbaya, na muda wao ni karibu mno kwa kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema asiangalie TV visivyo na maadili pamoja na vipindi ambavyo watu watakuwa wanagalagala kwa kucheza uchi au kwa kucheza kwa kuonyesha maungo yao, maana sheitani atakuwa